Mimi nasimama hapa mbele yenu leo kusema program zote za serikali ya taifa letu la Kenya sasa inaendeshwa kwa misingi na kuzingatia usawa. Barabara tunazotengeneza Kenya zinatengenezwa kila sehemu. Ile Northern Kenya ambayo ilikuwa imesahaulika miaka nyingi, tunatengeneza barabara ya kwanza kubwa ambayo itatugharimu shilingi bilioni 100 kutoka Isiolo mpaka Mandera, kilomita 750, na hiyo barabara inaendelea kwa kasi. Na kama ni program ya housing inaendelea kila sehemu ya Kenya. Ukienda leo Garissa, the largest estate in Garissa ni affordable housing. Hatujengi affordable housing Nairobi peke yake ama sehemu zile ambazo zinajulikana peke yake. Mandera iko affordable housing, Wajir iko affordable housing, Lamu, Mombasa, kila sehemu ya Kenya kuna affordable housing. Markets zinaendelea, hostels ya watoto wetu zinaendelea. Program ya SHA inashughulika na kila mtu, inahusisha kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Katika hiyo program ya housing, ndugu yangu Mahmud hapa amesema pengine wale Waislamu hawatapata nafasi ya kununua nyumba kwa sababu iko na interest. Mahmud, wacha nikusahihishe. Ukisoma sheria ya housing ile tulipitisha mwaka 2024, hiyo sheria ya housing inasema pale kwamba katika kuuza hizi manyumba itauzwa kwa wananchi wote, na sheria compliant product ya housing iko ndani ya sheria ambayo tulipitisha. Kwa hivyo nyinyi kama Waislamu, kwa program ya affordable housing iko program ambayo ni sharia compliant. Wewe kama Muislamu utanunua hizo manyumba kwa sababu imezingatia mambo ya dini ya Kiislamu kwa Muislamu ambaye anatafuta nyumba ya kuishi. Sasa niwaulize nyinyi, kwani ile hizi manyumba tunajenga Nairobi, zile tunajenga Wajir, zile tunajenga kule Garissa, kwani mnafikiri ya kwamba tungejenga hizo manyumba bila ya kuweka sheria vile mtazinunua? Eh? Kwani hizo manyumba ingekaliwa na nani? Ati tutoe watu Kisumu ama Eldoret waende waishi Wajir? Watu wa Wajir wataishi kwa hizo manyumba, na tumepanga vizuri vile mtaishi katika hiyo manyumba, na sheria itafuatwa ya Kiislamu.